Your Excellency, through prudent management and well thought out interventions, you have successfully brought down the cost of unga from an all-time high of 230 shillings to slightly above 150. Your Excellency, that and other interventions, it is true, it is in between 150, 170, depending on where you buy. Na tutaendelea naye. Your Excellency, as we proceed, we want to urge you to continue putting into place pragmatic interventions, and we thank God for the rains, and through the interventions you have made of subsidizing the cost of production, through availing fertilizer at reasonable prices. With these rains, we have no doubt before the end of the year, the prices of food commodities will go down. Finally, Your Excellency, all these things are not possible if there is no political stability. Na mzee.
Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa katika siku hii ya Labor Day tarehe 1 mwezi wa 5 2023 kuwashukuru wafanyikazi wote wa Kenya na vile vile kuwapongeza wafanyikazi wote wa taifa letu la Kenya nikisema Happy Labor Day. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi na Wakenya wote kwamba mwaka uliopita tarehe 9 mwezi wa 8 sote tulienda kwa uchaguzi tukachaguana kwa njia ya amani, tukamaliza ukabila na tukaweka taifa letu katika ramani mpya ya kwamba Wakenya wanaweza kutimiza haki yao ya kikatiba ya uchaguzi kwa njia ya ungwana na kwa njia ya amani. Mimi nataka niwashukuru wafanyikazi wa Kenya wote kwa sababu ya kushiriki katika uchaguzi huo kwa njia iliyofaa. Pongezi na asanteni sana. Nataka vile vile kwa njia ya kipekee na kwa heshima kubwa niwashukuru Wakenya, wengi wao wafanyikazi walionipatia nafasi kwa kura zenu na kwa maombi yenu niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya wa tano. Nataka niwaambie asanteni sana. Nataka niwapongeze Wakenya wote. Najua Secretary General wetu wa COTU amesema hapa ya kwamba wengi wa wale ni viongozi wa wafanyikazi na watu wengine wengi walipiga kura kwa upande wa Azimio. Mimi nataka niwaambie viongozi hawa na Wakenya wote, sote tulioenda kwenye uchaguzi, ya kwamba kila Mkenya ambaye aliamka asubuhi na mapema na akaenda akapiga kura kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kuchagua viongozi, mbali na kuchagua wa mrengo hii ama mrengo mwingine, Mimi nawaambia Wakenya wote walioenda kwa uchaguzi, pongezi zangu nyingi sana. Every citizen of the Republic of Kenya that woke up early to exercise their right to choose leaders for our country deserves celebration and congratulations, irrespective of which way you voted. You exercised your right. Hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande wowote. Ni haki yetu ya kikatiba kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi wetu. Wale Wakenya ambao hawakuenda kupiga kura, hawa ndio wanahitaji tuwazungumzie, kwa sababu wale ndio wenye makosa. About 35, almost 40% of the citizens of Kenya who are eligible to vote hawakuenda kupiga kura. Wale ndio pengine wako na makosa, lakini kila Mkenya ambaye aliamka akapiga kura, akapigia Kenya Kwanza ama akapigia Azimio, huyo ni Mkenya mzalendo mwenye amesimama na kwenda kupiga kura ili tuwe na demokrasia na tuchague viongozi wetu kupitia kwa njia ya demokrasia. We are a democratic nation and no citizen should be judged for voting whichever way they voted. Nataka niwaambie viongozi walio hapa wa movement yetu ya Labor, the labor movement leaders. Nataka viongozi hawa wote, nimekuja hapa katika sherehe hii ya kwanza ya Labor Day ili nikubaliane na nyinyi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja kuwahudumia wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Na nimekuja mapema kwa sababu nimeambiwa mapema ndio best. Najua wengi wenu mulinilima sana. Mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Jameni, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi pamoja.